Hii ni Mchuchuma TV na kuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Wakulima wa zao la parachichi wametakiwa kupanda miche bora ili kuondokana na changamoto mbalimbali za magonjwa na gharama kubwa pale wanapoagiza miche hiyo kutoka nje ya nchi. Mkoa wa Njombe ni kinara wa uzalishaji wa parachichi kwa wingi na kuzalisha miche bora ya parachichi nchini, ambapo kwa mwaka inakadiriwa kuzalisha miche zaidi ya milioni 1.5. Kutokana na wakulima wa mkoa wa Njombe kuwa mstari wa mbele katika kilimo, kumemvutia mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kuangazia fursa mbalimbali zinazopatikana katika uzalishaji wa mbegu za mazao ikiwemo miche ya parachichi na kuwataka wananchi kuchangamkia fursa hiyo kwani ni moja ya ajira.
Kwa fursa ambayo tunaanza kuiangazia leo, fursa yetu ya kwanza kwenye mkoa wa Njombe ni fursa moja ya kilimo cha parachichi kama zao. Lakini fursa ya pili kwenye parachichi ni fursa ya uzalishaji wa mbegu za parachichi. Ya tatu tunaenda kwenye fursa ya biashara ya tunda la parachichi. Ya nne tunaenda kwenye fursa ya viwanda vya kuongeza thamani ya parachichi. Hayo yote tutafanya wiki hii. Kwa leo ni parachichi kwenye mbegu ambao tumeona miche ya mbegu, lakini tumeona miparachichi kama zao liko shambani kama mnavyoona hapa miti ya parachichi. Kwa sababu pia tunao watu wanaouza mashamba ambayo tayari yamepandwa. Lakini tunao watu ambao sasa wanafanya kazi kubwa ya kuuza miche. Na sisi tunachowaambia tu wa Tanzania ni kwamba ukitaka kulima parachichi, kichwani mwako ujue kwamba Njombe watasupply miche iliyo bora kwako. Na kama unataka kulima parachichi iliyo bora, miche bora ya parachichi iko Njombe. Huna haja ya kuagiza kutoka nje ya nchi. Kwa sababu huko unakoagiza kutoka nje ya nchi miche ya parachichi, wao wanaagiza kutoka Njombe. Nemes, miche umeuza kwa ukiacha Tanzania, pengine ukiacha Njombe, mikoa ipi wamechukua miche kutoka?
Nchi ambayo imechukua miche mingi ni Burundi, alafu kifuatiwa na huku Kongo.
Kongo.
Magari haya yanayopita hapa huwa tunawaambia tuwapelekee pale Makambako, zile magari ambayo wameenda kuchukua mapya, wao wanafaulisha pale ndio wanaenda nayo kwao Kongo.
Sasa kama leo tuna miche kutoka Njombe inauzwa Kongo, miche kutoka Njombe inauzwa Burundi, tutakushangaa Mtanzania uwe na ulimbukeni wa kutoa, unataka kulima miche, unataka kulima shamba la parachichi, alafu huamini wazalishaji wa miche wa Njombe, unaingia gharama za kuimport miche, kwamba ipo biashara ambayo msipokuwa makini mtaanza kufanya biashara ya seko, kwamba mtu atanunua miche Tanzania ataipeleka Kenya, Uganda, Kongo na Burundi, alafu atajitangaza anazalisha miche, na kwa sababu tuna baadhi ya Watanzania wanapenda ulimbukeni wa vitu vya nje, atanunua miche ya Njombe iliyoko Burundi airudishe Tanzania kwenye shamba la Njombe.
Sasa
Kwa sababu kama tuna miche inauzwa Kongo, inauzwa Burundi, inauzwa Kenya, inauzwa Uganda, huna sababu. Na taasisi ya ithibati kwenye swala la miche ambao ni TOSCI wamewathibitisha wazalishaji wa Njombe kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tunaangazia fursa ya uzalishaji wa miche ya mbegu ya parachichi. Madebe, ndugu yangu hapa Nemes na watu wengine. Huyu Nemes Mungu hajampa elimu tulionayo sisi, lakini leo anaifahamu parachichi kuliko hata mabingwa waliosomea miche hii kwenye vyuo. Kazi ya serikali ni kumuunga yeye mkono, na naamini kwamba hapa taasisi nyingi za utafiti zimekuja kujifunza kwake na kwa Madebe na kwa wazalishaji wengine tulio nao ndani ya mkoa, na sisi kama serikali ya mkoa tutawaunga mkono. Sasa lengo letu sisi Nemes, Madebe na wengine, tunataka tufikie mahala hii kasumba ya kila tukitaka kufanya vizuri kwenye kilimo tuna import. Ukitaka kuzalisha kiazi kizuri una import mbegu. Ukitaka kuzalisha kuku wazuri una import mbegu ya kuku. Ukitaka kuzalisha ng'ombe wazuri wa maziwa hauiamini Kitulo, una import ng'ombe wa South Africa. Wakati hali ya hewa ya Kitulo ni bora kuliko hali ya hewa yoyote ya Afrika, ya bara la Afrika kwenye uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa. Tunataka tuwaambie Watanzania wenye mitaji, hebu njooni tuwekeze kwenye kuzalisha mbegu za mazao tulionao nchini, ili Mheshimiwa Rais anaposema anataka kuona bara la Afrika ghala la chakula inakuwa Tanzania. Sasa Tanzania tuwe ghala la kila kitu, tuwe ghala la mbegu, tuwe ghala la mazao, lakini tuwe ghala la uzalishaji ule wa mwisho kwenye kuongeza thamani.
Sasa ulivyosema namna ambavyo sisi wakulima tunaolima eneo hili utatupigania walau tupate umeme.
Na ndio kilio chetu ambacho kwa kweli tulikuwa tunalia nacho kwa muda mrefu sana. Na nashukuru kwa sababu umekuja mwenyewe shambani umejionea hali halisi, mashamba mpaka kule yote yale yamelimwa yale na yote yameshapandwa, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni maji. Barabara kama unavyoona tumeshaanza kutengeneza wenyewe kwa mikono tu zinapitika, lakini changamoto kubwa ni hiyo ya umeme ambayo tulikuwa bado hatuwezi. Mimi nafikiri kwa namna ulivyoona tutapiga hatua sana, na namna ulivyoweka msisitizo hasa namna ya kutengeneza miundombinu ya barabara na maeneo mengine na kwa wakulima wengine, na namna ulivyotengeneza mkazo hasa hususan kwenye swala la miche ni jambo zuri sana, kwa sababu kwa mfano mwaka huu watu wanaweza kukosa miche. Uzalishaji wa miche ulikuwa mkubwa, baadaye umekuja umeshuka kutokana walikosa soko na wazalishaji walikuwa wengi, lakini sasa hivi uzalishaji umepungua. Lakini kama sasa hivi ulivyosema kwamba watu wapate taarifa sahihi kwamba wazalishaji kina nani, na sisi tutaongeza bidii ya kufanya ya kuzalisha miche watu ili iweze kutosheleza.
Kwa wastani tu wa uzalishaji wa miche kwa mkoa wa Njombe kwa msimu mmoja ni zaidi ya bilioni 1.5. Kwa hiyo hiyo ni wastani, maana yake kuna kuwa na deviation pia zinaweza zikaongezeka, kwa sababu pia hii ni fursa kwa wazalishaji wa ndani kwamba wanapozalisha miche kwao wenyewe inakuwa ni sehemu ya ajira. Muhimu sana na ambacho nafikiri tunalichukua sisi hapa ni kwamba ujumbe huu tutauchukua na kuweza kupeleka kwenye vile vikao vya jumla vile vya wadau wa parachichi. Jua ni nani, lakini tutatengeneza ile network ili kwamba message hii iwe inawafikia watu wengi, lakini pia kuhamasisha pia uzalishaji wa miche bora shambani.
Halmashauri zetu za mkoa wa Njombe zione umuhimu wa kuhamisha uchumi badala ya kutegemea kupata ushuru kwenye matunda, tuende kwenye viwanda, tu harmonize viwanda vya kuzalisha bidhaa kama mafuta ya kula, mafuta ya kupaka, ili tunda hili mpaka lile la mwisho kabisa linalotoka kwenye msimu liwe lina manufaa kwa mkulima. Na kwa sababu mkoa wa Njombe kama mkoa unavyohamasisha watu waje kulima, utakuwa na wakulima wengi zaidi. In a long run tunaweza kuona sasa matunda yatakuwa ni mengi, na tukiweka viwanda vya kutosha, hata kwa kuanza viwili vitatu, tutajikuta tunafika kwenye level ambayo mkoa utapandisha mapato, lakini wananchi watakuwa wananufaika na matunda haya, kwa sababu hakuna tunda litakalozalishwa na litapotea kwenye maeneo yao ya mashamba.